Jina hilo wapo wanaoinuliwa kwa viwango vya ajabu. Kwa jina hilo wapo wanaoponywa. Kwa jina hilo wapo wanaojibiwa mahitaji yao. Wewe ni Mungu mwenye uweza na nguvu. Uweza na nguvu vimo mabegani mwako. Nawe Bwana upo kumwezesha kila akutakaye. Upo kumsaidia kila anayekujia kwako. Umesema neno lako ya kwamba hakuna akujiaye kwako ukamtupa. Wewe na wewe Mungu upo karibu sana yetu. Upo zaidi ya mavazi tuliyoyavaa. Baba, tunakubariki na kukuinua kwa vile ulivyo mwema na mwaminifu, kwa vile ulivyo mzuri, e Bwana. Sante kwa ajili ya neema uliotupa. Wakati wengine hawajui nini ya kufanya, wakati wengine hawajui nini cha namna ya kuenenda, Baba, umetupa neema na maarifa, ukatupa na neema ya kuwepo madhabahuni pako, maana katika madhabahu yako kila kitu kipo, yako mema ya kila namna. Yesu, tunakuheshimu. Baba, tunakuadhimisha. Roho Mtakatifu, chukua ratiba hii. Roho Mtakatifu, inuka mbele yangu. Roho Mtakatifu, tufundishe yatupasayo. Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie. Kutana na kila mmoja, e Bwana. Kutana na maswali ya kila mmoja. Kutana na uhitaji wa kila mmoja. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nami nashuka ukapate kuinuliwa. Bila wewe siwezi neno lolote, lakini katika wewe Mungu tunayeweza mambo yote, maana wewe ndiwe ututiaye nguvu. Sante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume ambao umetuhudhurisha madhabahuni pako. Roho Mtakatifu, ninakukabidhi maisha yao, ninakukabidhi ibada yao, ikafanyike manukato mazuri mbele zako, ikafanyike ni alama asubuhi ya leo kwa ajili ya vizazi na vizazi vyao. Katika jina la Yesu Kristo, ninateka nyara kila fikra, kila mawazo katika jina la Yesu, kila elimu, kila nafsi katika ulimwengu wa roho ikamtii Kristo na ikayasikia ya Kristo kwa utukufu la Kristo, katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. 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 Leo tutajifunza somo linatoa nguvu ya agano la Mungu kwa muamini. Nakumbuka wiki mbili zilizopita nilifundisha kwa habari ya nguvu ya wazo. Mungu anaweza akadondosha wazo ndani yako, alafu ukiwa hujakaa vizuri lile wazo likapita. Na wingu lile likikupita kuja kulicatch up tena, alafu ukapata nguvu ya kulifanyia kazi, too late, unakuwa umepishana kabisa na kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kwenye maisha yako. Sasa leo hatuko kwenye wazo, tuliangalia kule kwa habari ya nguvu ya wazo na namna gani au namna ya kushinda vita ya mtu mwenye ndoto ama mwenye wazo ama mwenye kusudi. Tuliangalia namna gani unaweza ukashinda vita, kwa sababu mtu mwenye ndoto ana vita kubwa, na tunatofautiana vita kwa sababu ya ndoto na maono ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo ukiona una vita kubwa, uwe na uhakika pia ndoto yako ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tunatoka kwenye hiyo, tunaangalia nguvu ya agano la Mungu kwa muamini. Haleluya. Katika masomo ambayo Mungu amekuwa akinisaidia kuyaandaa na kusimama kwayo, ama siku zote kitu ambacho kinanisumbua na ambacho natamani kumjua Mungu kila siku anifunulie, ni namna gani watu wa Mungu waamini wa Kristo tunaweza tukatoka kwenye maisha ya umaskini na kuingia kwenye maisha sawasawa na agano la Mungu linavyotutaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tutajifunza kitakachoweza kutusaidia kuziona baraka za Mungu kiuhalisia ni kuifahamu nguvu ya agano la Mungu kwetu sisi. Hello? Kwa hiyo somo linasema nguvu ya agano la Mungu kwa muamini. Agano ni kitu gani? Agano ni kitu gani? Wiki chache zilizopita kwenye ibada zetu za ukombozi tumekuwa tukiangalia maagano.
Tulikuwa tunaangalia maagano ambayo watu wanayaingia kwa namna moja au nyingine, na yanafanyika ni vitanzi kwenye maisha yao, wanashindwa kumuona Mungu. Maagano ya kifamilia, maagano ya kiukoo, maagano ya kimazingira, maagano ya kikabila na maagano mengine mengine madogo. Mimi leo siko kuzungumzia hayo. Leo niko kulizungumzia agano la Mungu mwenyewe kwetu sisi tuliomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa agano kama agano ni uamuzi unaolenga kujenga mahusiano ya kudumu baina ya pande zisizopungua mbili. Tunaliita agano. Kwenye hiyo definition kuna vitu nataka uvione. Cha kwanza ni maamuzi. Haya maamuzi yanalenga kujenga mahusiano. Haya mahusiano ni ya kudumu baina ya pande mbili. Kuna swala la uamuzi, kuna swala la kudumu kwa yale mahusiano baina ya pande mbili. Hiyo nimeweka tu definition, general definition kabisa. Lakini inapozungumza kwa habari ya agano la Mungu, tunazungumza kwa habari ya mapatano kati ya Mungu na watu wake ama na mtu wake. Kwa nini nimeweka mapatano? Ni kwa sababu ya makubaliano. Amos 3:3 anasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamekubaliana. Kwa hiyo agano ni makubaliano ya watu wawili. Kwa kama tunazungumza agano la Mungu kwa waamini, ni makubaliano kati ya Mungu na watu wake. Halo? Ambapo Mungu huwatolea watu wake ahadi zilizo ndani ya kanuni fulani fulani. Agano, ndani ya agano kuna kanuni, lakini ndani ya zile kanuni kuna ahadi. Kwa hiyo ndani ya package ya agano la Mungu zipo ahadi za Mungu zilizofungwa kwenye parcel ya kanuni zake. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Na hii si tu kwa agano la Mungu peke yake. Agano lolote limefungiwa ahadi na ndani yake pia zipo kanuni. Hata ukiangalia kwa wale ambao wameolewa au wameoa, agano la ndoa tu, tutoke kidogo kwa kinywa ya agano la Mungu. Agano la ndoa kuna kanuni mle ndani, kuna ahadi mle ndani. Ndio maana huwezi kutaka uishi sawasawa na ndoa ya mtu X. Halo? Kwa sababu hawa watu wana kanuni zao na wana ahadi zao zilizopo ndani ya agano lao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. The same applies kwa habari ya agano la Mungu. Ndani ya agano la Mungu kwetu sisi tuaminio, ndani yake ukiingia kwenye hilo agano utakutana na ahadi. Ukiingia vizuri unakutana na kanuni au taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hebu twende Kumbukumbu la Torati. Kuna kitu natamani kusisitiza hapo. Twende chap Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza mpaka wa 14, ila nitasoma mistari michache kwa sababu ya muda. Nimesema ndani ya agano lolote kuna kanuni zake. Biblia inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 28, ninajaribu kueleza kwa namna ambavyo agano la Mungu linatembea na sheria pamoja na ahadi. Biblia inasema ijapokuwa umesikia ama utakapoisikia sauti ya Bwana utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako tena kwa bidii, alafu ukayatunza, ukatunza kuyafanya maagizo. Kuna kanuni hapo. Utakapofanya hayo maagizo atakayokuambia, ndipo sasa zile ahadi ama baraka za kwenye agano unakutana nazo, ambazo ukiendelea hapo utaziona ameziainisha. Utabarikiwa, uzao wa tumbo lako litabarikiwa, kapu lako litabarikiwa, mashambani, mijini utabarikiwa. Anazielezea hizo baraka hapo. Lakini hizi baraka zinampata yule atakayeingia kwenye agano na Mungu na akazishika na kuishi maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wananielewa, kwa nipungie mikono. Changamoto tuliyonayo kizazi cha leo, tatizo kubwa tulilonalo Wakristo, ni waache wale wengine, Wakristo wa leo, alafu ni waache Wakristo wa leo, niende specific kwa walokole wa leo. Tunazitafuta baraka za Mungu, hatutafuti kuingia agano na Mungu, ambapo unapoingia agano na Mungu ni automatic baraka unazikuta. Hello? Leo watumishi wa Mungu walokole tuaminio tunaacha kuliingia agano, kufanya agano na Mungu, ili ndani ya agano tunapotembea na kanuni, tunapotembea na utaratibu wa kimungu, Mungu anatupa yani ahadi, baraka ziko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Badala yake tuna struggle yani tunapambana kutafuta baraka. Unaweza ukazipata, sio kana kwamba uzipate. Unaweza kabisa kuzipata, lakini si za kiagano. Baraka za kiagano ndizo zinazoweza kukutofautisha wewe na mtu mwingine. Haleluya! Kwa sababu kama hazina uwezo wa kukutofautisha wewe na mtu mwingine, hamna haja ya kuwa na agano na Mungu, au hakukuwa na haja Kristo kuingia agano na sisi, au hakukuwa na haja ya kuwa na agano jipya. Unapofungua Biblia yako unakutana na agano la kale, alafu unakutana na agano jipya. Halo? Agano la kale lilikuwa lina mambo yake, agano jipya likaja na mambo yake. Tunapozungumza agano na Mungu kwa nyakati hizi, tunazungumza agano la damu ya Yesu Kristo. Wakati agano la kale tulikuwa tunazungumza damu za wanyama. Ndio maana Biblia inaniambia kwamba agano la Yesu Kristo kupitia damu yake ndilo agano lililo bora. Haleluya. Haleluya. Twende Galatia. Wagalatia 3. Agano Jipya hilo. Wagalatia 3. Nitasoma mstari ule wa 13, 13 na 14. Neno la Bwana linasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. That means kwenye agano la kale tunazungumzia Torati. Sasa Biblia inasema alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. 14. Ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe ni agano ambalo Tunaliingia na Kristo Yesu. Ni agano ambalo, agano la baraka, tunazungumza agano la Ibrahim. Ndio maana amemzungumza hapa. Kwa hiyo tunapozungumza agano la Ibrahim, ni agano katika Agano Jipya, ndio agano la Yesu Kristo ambalo tunaliingia kwa damu yake ya thamani na kwa njia ya imani. Ukienda Biblia inazungumza pia haiwezekani kumpendeza Mungu nje ya imani. Hakuna namna unaweza kuzipokea ukaziishi baraka za Mungu nje ya imani. Agano la Kale watu walikuwa wanazipokea na kuziishi baraka kwa kuangalia sheria, Torati ya Musa. Leo hii hatutembei na Torati ya Musa, tunatembea katika imani ya Kristo Yesu kupitia agano la damu ya thamani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Kristo Yesu. Ndipo ambapo tunazipokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Twende tena Efeso. Efeso 1 mstari wa 3 anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Ndani ya agano la Kristo tumebarikiwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zote, that means zinahesabika. Ndio maana nasema baraka zote, ina maana zinahesabika. Lakini pia nikaa naangalia kitabu cha Mithali 30, anazungumza kwa habari ya neno la Mungu limehakikishwa. Baraka za Mungu zimehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka hapa tujifunze mchana wa leo ni namna gani tunaweza kuzipokea baraka za Mungu. Ni lazima tuingie naye agano. Tunaingia agano lile la Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoliingia hili agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ama agano la Mungu kwenye maisha yetu, ndani yake ziko package za baraka. Alafu hizi baraka, wana wa Mungu, ni za milele. Ni tofauti na maagano mengine ya wanadamu wanayoyaingia. Baraka wanazokutana nazo ni za kitambo kidogo sana, ambazo haziwezi kurithishika. Halo? Zinabaki hapo kwamba mtu ana enjoy life, ana enjoy baraka zake fulani, lakini haziwezi kuzirithisha kwa uzao na uzao. Nini? Kwa sababu Biblia inatutaka tuache urithi wa wana wa wana wetu. Unawezaje kuacha urithi wa wana wa wana wako kama uko nje ya agano? Kwa hiyo utofauti wa kuwa ndani ya agano la Kristo ni kwamba unaacha alama, unaacha urithi wa wana wa wanao vizazi hata vizazi. Tutakuja kusoma hapo mbele kwa habari ya Isaka. Baraka za kina Isaka, Yakobo zilitoka kwa mzee wetu Ibrahimu, ambaye ndipo tunapozungumza habari ya agano la baraka, lazima tuzungumze habari ya Ibrahimu, baba wa imani. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Noti hiki kitu, maagano yote yana viashiria vyake. Hakuna agano ambalo utaliingia ambalo hakuna kiashiria. Ndio maana ukija kwenye maagano kama ya ndoa, utakuta kuna kiashiria chochote mnachowekeana hapo. Unakuta kuna pete, wengine si kuna nini, kuna nini. Kila agano lina viashiria vyake. Ndio maana tunapozungumza agano la Mungu kwetu sisi tulioamini, tunazungumza kiashiria cha damu ya Yesu, ndicho ambacho kinatupa kutukumbusha ni agano la milele. Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Akaumega mkate akaweka na divai, akasema fanyeni haya kwa ukumbusho. Agano la Kristo ama agano jipya tunaloliongea, kiashiria chake ni damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ebrania mlango wa 8. Ebrania 8 mstari wa 6 anasema, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Kumbe unapokuwa ndani ya agano na Kristo Yesu, kwanza upo katika agano lililo bora. Halafu ndani ya hilo agano lililo bora pia lina ahadi zilizo bora. Ndio maana nimesema ni rahisi leo hii kujua huyu mtu ana baraka za kawaida, lakini ukamjua huyu mtu ana baraka za kiagano, kwa sababu baraka za kiagano Biblia inasema ni baraka bora ndani ya agano lililo bora. Bwana Yesu asifiwe. Kama lipo agano lililo bora, ina maana kuna maagano ambayo sio bora. Na kama kuna maagano ambayo sio bora, yale ya ukoo wenu kule, yale ya familia yako kule, yale ya kwa waganga wa kienyeji sio bora, ina maana na baraka zake sio bora. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tuna kila namna ya kuwa majasiri ndani ya Kristo, kwa sababu tupo kwenye agano lililo bora linalotupa uhakika wa kupata baraka zilizo bora. Kwa maana hiyo lazima tutakuwa ni watu wa tofauti. Halo? Lazima tutakuwa ni watu unique. Hatuwezi kuwa watu sawa tu, kawaida tu. Ukitembea ndani ya agano uwe na uhakika na baraka zako ni bora. Haleluya. Haleluya. Labda kama hujajitambua, kwa sababu Biblia hii inazungumza, inasema Mungu aweze kumrithisha mtoto mdogo. Mtoto mdogo sio kwa umri, ni kwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ni mtoto mdogo kuzirithi, kwanza unakuwa ni mtumwa. Unakuwa ni mtumwa kwa sababu hujui uko ndani ya agano gani. Haujui Mungu unayemwabudu ni wa namna gani. Hujui ana nini, ameahidi nini, kwa sababu Biblia ina ahadi zote za Mungu, lakini wanaweza kuziishi na kuzipokea ni watu walio ndani ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Agano naweza kuzungumza kama mifumo. Ni mfumo fulani hivi wa watu fulani hivi. Hakuna namna unaweza kumiliki baraka za mfumo fulani kama uko ndani ya huo mfumo. Mnaanza kunielewa? Haleluya. Kwa hiyo tulio katika Kristo Yesu ni lazima tuwe ndani ya mfumo wa agano la Mungu kwa damu ya Yesu, ili tuweze kuzipokea baraka zilizo bora, ahadi zilizo bora za kuweza kututofautisha na watu wengine. Halo. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Eh? Kwa hiyo unaona kwamba tutatoka mahali hapa tukiwa hatukimbizani na baraka kule nje. Tunakimbizana kukaa kwenye agano na Mungu, kukaa kwenye mfumo. Ndio maana watu wa mfumo, mifumo mingine ya duniani kule nje, hii kwao wanaijua. Changamoto ni kwetu sisi wa Kristo. Tunataka baraka za agano while we are out of that agano. Ni ngumu. Na Mungu ana baraka zake zipo. Ni amina na ni kweli kama unakaa kwenye mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna vitu utavitafuta mtu wa Mungu kwenye mifumo kule nje ni vigumu kuvipata, lakini walio katika ile mifumo wanaenjoy. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya agano kuna baraka za Bwana, na baraka ni matokeo ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo sasa huwezi kutenganisha baraka za Bwana na agano lake. Havitengani. Unazitaka baraka za Mungu za umilele, zina sifa ya umilele.
Ni lazima uwe ndani ya agano. Unaweza kuwa unauliza sasa, mtumishi, ndani ya agano ndio unafanyaje sasa? Ndio unafanya nini? Yaani hatujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza kwa kusema naye alitukomboa kutoka katika ufalme wa giza huko, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambapo ndani yake zimo hizi baraka. Unazipataje ama unaingiaje ndani ya agano? Mungu alipokukomboa au alipokufa msalabani kwa ajili ya kutukomboa wanadamu, damu yake ilimwagika kwa kila mmoja. Na ndo maana hata ambao hawajamkiri wakamwamini, lakini wanajua thamani ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu, Yesu hakuwafia Wakristo msalabani. No, Yesu aliufia ulimwengu wote. Ndio maana Biblia yangu inasema hivi, ananyeshea mvua wenye haki na waovu. Ni Mungu wa wote. Sasa tunawezaje kuingia kwenye agano na yeye, tukazimiliki baraka za kiagano, tukaanza kuishi maisha tofauti na watu wengine? Halo, ni lazima cha kwanza, pamoja utamkiri Yesu kama Bwana, utamwamini, utaokolewa. Hii haina shida, na hiyo adui wala hana shida. Katika vita ambayo wakati mwingine adui hahangaiki, ni wewe tu ukamjua Yesu kama Bwana Mwokozi, ukaokoka, ukaimba zako nimeokoka, nimeokoka, lakini haimpi shida. Itampa shida kipindi ambacho utatiwa ufahamu wa kujua nilioko ndani ya Kristo Yesu nina mamlaka ipi. Alafu nimetoka kuwa Biblia inasema kuwa mwana, yaani nimeingizwa kuwa mwana, mrithi pamoja na Kristo. Kwa hiyo unapotoka kwenye huo uelewa ukaanza kuzifuatilia, kuliishi agano la Mungu, ndipo vita inapoibuka. Ndio sasa hivi adui wala hana shida kwa habari tu ya maisha ya watu tu. Makanisa ya kiroho ndo maana ni mengi, lakini katika watu ambao hawazienjoy baraka za Mungu ni walokole. Fuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia makanisa yote ya kiroho tunaojiita tumeokoka. Ndio makanisa ambayo tunaongoza kwa uchovu, kwa kuchoka. Kwa nini na tumeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Na wakati mwingine kwenye familia zetu wazazi wamekuwa yani wakisikia mtoto wake ameokoka anaona kama ameshachanganyikiwa, yani bora hata asingeokoka. Kwa nini? What's wrong? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umeshakaa ukajiuliza, mtu wa Mungu? Mimi sijui kwenu, lakini mimi nilitoka kwa Waislamu jamani. Niliposema naokoka, Yesu ni Bwana kwangu, wazazi waliona yani ndio kwa sasa tumeshampoteza mtoto. Hakuna kitu cha maana atafanya. Hawezi kuwa kitu chochote. Why? Kwa sababu tunaingia kumjua Kristo alafu tunaenenda tu kwa roho, hatuenendi pia kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuenende kwa roho na kwa akili, kwa ufahamu. Kwa hiyo walokole wameishia tu kwenye kukaa na kuomba na kulia, hawataki kutoka hapo na kuingia kwenye hatua ya kufanya agano na Mungu na kutumia akili Mungu alizowapa kuweza kufanya vitu vikaonekana. Katika agano tunatiwa nguvu, tunapewa nguvu. Biblia inasema Mungu anatupa nguvu za kwenda kupata utajiri. Kwa hiyo tunaishia kupata nguvu, tunaendelea kukaa tunasubiri hiyo nguvu ibadilike kuwa utajiri. Hamna. Halo? Hapa tunapewa maarifa, tunapewa anointing ya kutusababisha tukienda kule tunaenda kuvimiliki vya adui kwa kutumia nguvu ya Mungu. Wakati wengine wanatumia nguvu ya maagano ya babu zao, sisi tunatumia nguvu ya agano la damu ya Yesu Kristo. Tunamiliki, tunatawala, tunaenjoy. Halo? Hapo hamwezi kusema amina. Kwa sababu kuna wale wanaotaka, yani unaomba unasubiri kanisani, pokea gari, pokea.
Januari to December unapokea, napokea, napokea. Ndo kwanza miguu na wewe na miguu. Mpaka tunafanya Mungu wetu anatukanwa. Walokole ni watu gani? Walokole wakupiga piga tu kelele, wanalialia tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuingie kwenye agano na Mungu. Tupokee maarifa, tupokee ufahamu, tupokee nguvu za tukienda nje. Wale wengine wanatuachia tu njia, tunapita, tunateka, tunamiliki, tunafufua vi. Nilikuwa nasoma, unapokaa ndani ya agano wewe mwenyewe unakuwa ni baraka. Baraka zilizopo ndani ya agano ndizo zinazofanya uwe wa tofauti, wa kipekee. Ukristo wako uwe wa kitofauti, ulokole wako uwe wa kitofauti. Leo hii tunakutana kule nje na ndugu zetu wa mama mdogo kule nikozaliwa. Wanasalimia tu, hawana shida. Asalamu alaikum. Oh, sijui tuna mchango wa msikiti, hapo tuna mchango wa kanisa. Tunataka tujenge kanisa la viwango vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe nenda salimia mtu, ukimkuta hata mpendo wako, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona aibu. Kwa nini? Kwa sababu ile Bwana Yesu asifiwe na mtu akikuangalia ni vitu viwili tofauti, lakini wale watu hawana aibu kwa Mungu wao. Alafu Mungu wao ni wa kupapasa, sio wa kwetu. Wa kwetu ni Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Lakini kwa nini tunafia kumwambia mwenzio Bwana Yesu asifiwe? Yaani mbele ya hata kwenye vikao vikubwa au kwenye mikutano mikubwa ya kawaida kule nje, je, unaweza kusimama with confidence kusema haleluya? Lakini wale hata kwenye maserikalini tunawaona, kwenye mabunge tunawaona, kwenye mikutano mbalimbali mikubwa tunawaona. They don't fear. Wanaanza asalamu alaikum. Alafu wanasema ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Sema wewe Bwana Yesu asifiwe kule. Ujasiri huo unao? Hatuna huo ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu tuko nje ya agano na Mungu. Na kwa sababu tuko nje ya agano na Mungu, hatuzioni baraka za Mungu tunayemwabudu. Hatuoni ahadi zile, zimebaki kuwa ahadi. Hazijabadilika kutoka kuwa ahadi zikawa baraka. Kwa sababu ahadi inakuwa nje ya mtu ambaye yuko nje na agano la Mungu. Lakini ukiwa ndani ya agano haiwi ahadi, inakuwa ni baraka. Sio, mmenielewa hapo? Kuna watu wanasema ahadi za Mungu ni amina na ni kweli kabisa. Ukiwa nje ya ahadi, ukiwa nje ya agano, tunaziita ni ahadi. Lakini unapokuwa ndani ya agano haiwi tena ahadi, hilo ni baraka tayari kwako. Sijui mnanielewa watu wa Mungu? Tutoke kukaa kwenye ahadi, tukae ndani ya agano ili zile ahadi kwetu zifanyike baraka. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zingekuwa zinafanana nje na ndani, kusingekuwa na umuhimu wa agano. Ndio maana nimekwambia baraka za kiagano ziko tofauti. They are so unique. Hello? Kwa baraka zinatofautiana. Inawezekana kweli wewe una nyumba, lakini ukiona nyumba ya mtu mwenye agano na Mungu unasema shikamoo. Wewe kweli inawezekana una gari, lakini gari ambalo hata wengine wanalimiliki. Tunataka magari ya kiagano. Hello? Hey. Kitu gani kingine unakitaka? Maana hapa najua wengi ni nyumba, gari, sijui nini. Kingine nini, nabii wa Bwana? Kama ni mke ni ndoa, zipo kila hata wasiomjua Mungu wanazo. Tunataka ndoa ya kiagano. Ukisimama mahali unasema yes, she is my wife, he is my man. Ujasiri huo tunao au tunapuyanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka zinatofautiana, lakini baraka za kiagano zinakutofautisha kwa sababu ni bora, ni za umilele. Sasa nataka tuangalie kwa haraka misingi mikuu minne ya baraka za agano. Baraka za agano zimekaa katika misingi mikubwa minne. Msingi wa kwanza, zimekaa kama utambulisho wa Mungu kwa mwanadamu kuwa yeye ni Mungu, hakuna mwingine. Ndio maana ukisoma baraka za Agano la Ibrahim, Mungu amekuwa akimwambia Ibrahim, mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Kwa hiyo msingi mmojawapo ambao baraka za agano zimekaa hapo ni kukutambulisha wewe kwamba kumtambulisha Mungu ndani yako kwamba ni Mungu na hapana. Yaani unajua kuna mtu unaweza ukamwangalia ukasema hakika Mungu yupo, hakika ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndizo baraka za agano nazozisema, ndizo baraka za wana wa Israeli tunaowazungumza. Wale jamaa wako ndani ya agano na Mungu. Ndio maana alipokuwa wanatoka katika ile nchi wanaelekea nchi ya ahadi kwenda kuzimiliki zile baraka zao ambazo waliambiwa tunakuingiza katika nchi ya Kanaani ya maziwa na asali. On the way, wakiwa katika ile process ya safari ya kuelekea Kanaani, kwa sababu walikuwa ni wabarikiwa, tunaona pale walipita kwenye nchi ambayo kwanza walipoingia tu ilikuwa ni tishio. Wakasema hakika hawa ni wabarikiwa. Tukamwona yule mfalme ameenda kutafuta mtu wa kuwalaania. Tunakumbuka eh? Balaki na Balaamu, si ndio? Balaki akaenda kumtafuta Balaamu awalaani wana wa Israeli. Akafikiri baraka za wana wa Israeli ziko nje ya agano la Mungu. Balaamu akafeli, alikuwa ni mchawi wa viwango vya juu. Alipoangalia wana wa Israeli akamwambia Balaki, hii kazi mimi siwezi, hawa ni watu waliobarikiwa. Kwa maana hiyo unapokuwa ndani ya agano na Mungu, hata wachawi wenyewe wanasaluti. Balaamu alimwambia Balaki, siwezi kuwalaani waliobarikiwa na Mungu. Haleluya. Siwezi kuwalaani ambao tayari Mungu amekwisha kuwabariki. Kwa hiyo msingi wa baraka za agano zinaleta utambulisho wa Mungu kwa mwanadamu, kusema hakika hawa ni wana wa Mungu, hakika huu ni uzao mteule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pamoja na huo msingi ni lazima umjue Mungu. Ayubu 22. Ayubu 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, jambo la kwanza. La pili, ndivyo mema yatakavyokujia. Sivyo ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo utakavyoyafuata mema yako, ndivyo utakavyoyaendea baraka zako, ndivyo utakavyoziendea baraka. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. The more uko na amani, the more unamjua Mungu, ndivyo mema yanavutwa kwako. Nimesema tulio ndani ya agano hatuzitafuti baraka, baraka zinavutwa kutujia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuzipambanii, hatutumii nguvu zetu. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja hivi nikasema kweli wana wa Mungu inabidi tupate ufahamu. Kama kuna neema, why we are struggling? Kama kufa na kufufuka kwa Yesu kuna nguvu ya mabadiliko ambayo tumeachiwa kama kanisa waamini, why we are struggling? Bwana Yesu asifiwe. Tuna struggle kwa sababu tuko nje ya neema, tuko nje ya mfumo, hatujaijua haki yetu, hatujajua mamlaka tulionayo, hatujamjua Mungu kwa namna ambavyo amejifunua kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo agano linakupa kumjua Mungu. Ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu, mjue sana. Unapomjua Mungu ndipo unaanza kujua na siri zake, ndipo anaanza kukuonyesha na mahala pa hazina zilizofichika. Anasema hazina zimefichwa gizani. Huwezi kujua hazina iliyofichwa gizani kama hauna mahusiano na Mungu, ambaye ndiyo anajua hazina fulani iko mahali fulani. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kufanikiwa nje ya kumjua Mungu. Ndio maana anaanza kwa kusema mjue sana Mungu ili uwe na amani, Ndivyo mema yataanza kukujia wewe. Haleluya. Petro wa pili, kwenye kipengele hicho hicho nakizungumzia, mlango wa 3, waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 mstari wa 18, anasema hivi: lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Kuweni katika neema, kuweni katika agano. Tulio na agano na Yesu Kristo tunatumia, hatuwezi kutumia 50 to 70 to 80% kama ambavyo mataifa wanatumia, kama ambavyo wasio na Yesu wanatumia, kwa sababu wasio na Yesu wanatumia almost 75% kuyatafuta mambo ya duniani, 25 ndio wanaweza kutumia kwa Mungu wao. Lakini wana wa agano, sawasawa na huu waraka wa pili, tukikuwa katika neema, tukiishi katika agano na Mungu, mimi nakwambia tutatumia only 25% kwenye mambo yetu, alafu yatatuingizia 100%. Haleluya. Si umeelewa hiyo kanuni? Sisi tunahitaji kutumia 75% katika agano na Mungu. Only 25% kwenda huko katika malango yetu, ili vile vya kwetu sasa vitujie, tukutane navyo, tuvimiliki, tuvitawale. Kama tutatumia nguvu nyingi, neema iko wapi? Neema iko wapi? Haimaanishi 75% tukae katika kushandaraizi tu hapa kanisani asubuhi, mchana mpaka jioni. No. Sijamaanisha hivyo. 75% mjue Mungu, akupe, akufunue macho, akuonyeshe wapi hazina ipo. Ile 25% unapotoka na kuanza kuifanyia kazi, unaona majibu double double. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema lakini kuweni katika neema, kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo huu ni msingi wa kwanza mkubwa wa baraka za agano. Zinapokujia baraka za agano, jua kabisa ni Mungu anataka kutambulishwa kupitia wewe. Mungu anataka kujitambulisha kwa watu kupitia wewe. Kwa hiyo msingi wa agano umekaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ili yeye ajitwalie utukufu. Halo. Ndio maana tunayafanya haya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Wa mataifa nao wanajua utukufu wao wanaupeleka wapi. Lakini sisi tulio katika agano au tunaoishi katika agano na Mungu, tunaishi ili Mungu ajitambulishe kupitia sisi. Haleluya. Msingi wa pili mkuu wa kukaa katika baraka za agano ni ili kurudisha mahusiano yaliyokuwepo kabla ya dhambi. Why tukae katika agano? Why? Mungu anataka arudishe mahusiano yaliyokuwepo kabla dhambi haijakuwepo, au kabla dhambi haijaingia. Unajua tulikuwa na mahusiano mazuri sana na Mungu kabla dhambi haijaingia pale bustanini. Ukisoma kule Mwanzo utaona vile ambavyo Mungu alikuwa na desturi ya kumtembelea Adam kwenye gadeni yake, wanapiga naye story, wanaambiana kuna hiki kuna hiki. Hakukuwa na uhitaji, hakukuwa na chochote. Yaani maisha yalikuwa, walikuwa wanaenjoy maisha kwenye bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kulikuwa kuna utukufu wa Mungu umetanda pale, kila kitu kipo. Leo hii hatuwezi kuziona hizo, hatuwezi kuona huo utukufu, hatuwezi kukaa mahali kama tuko Edeni leo hii.
Kwa nini? Kwa sababu dhambi ilikuja kuingia. Dhambi ilipoingia ikatutenganisha na Mungu, tukapoteza mahusiano na Mungu wetu, mambo yakaanza kuwa magumu, tukaanza kutembea katika sheria fulani fulani, tukaanza kuwa chini ya mifumo mbalimbali, malango ya giza yakawa yana nguvu juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwenye wivu, akakubali kuja kuifia ile dhambi ili arudishe ule uhusiano wetu, ili tuenjoy maisha, tukae katika Edeni tena. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya agano, unapokuwa ndani ya baraka za kiagano, unaishi kwenye Edeni yako. Lengo la Mungu ni wewe ukae tena kwenye Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Usikae tena kwenye mateso. Hakuna haja ya kukaa kwenye mateso wakati tuko ndani ya agano, wakati neema imekwisha kutujia. Lengo la hii neema kutujia, Mungu kuintroduce agano analosema ni bora, ambalo ndani yake ziko ahadi bora, ni ili kurudisha uhusiano wetu na Mungu kama ilivyokuwa before dhambi haijaingia. Hebu niambie leo hii, ile Eden aliyokuwa na enjoy Adamu, wewe uko nayo? Bwana Yesu asifiwe. Unaishi maisha yale ya Eden aliyokuwa nayo Adamu, ambapo kwenye ile Eden utukufu wa Mungu kila kitu was wonderful. Leo hii ipo hivyo. Kwa ni lazima tuingie kwenye mfumo wa agano la Mungu ili tukae katika Edeni zetu. Biashara zetu iwe ni Eden. So unaenda kwenye biashara basi tu, yani mambo yenyewe hamna, basi tu mapambano. Ukienda kwenye familia yako, kwenye ndoa yako uko Eden. Ukienda madhabahuni ni Eden. Ukienda kwenye biashara ni Eden, kwa sababu unabofya mambo yanafanyika. Hello? Lakini watu sasa hivi kwenye familia zao hawatamani hata kurudi, maana hakuna Eden pale. Kwenye biashara mtu anakaa tu, bora tu nikapoteze muda, kwa sababu nikifunga na yenyewe ndio hivyo, acha tu niende basi niingize siku. Maneno ya mtaani, niingize tu siku. Yaani unakuwa una enjoy kwenda ofisini kwa sababu mambo yanaenda. Una enjoy kwenda wapi? Kwa sababu unatembea na lile wingu la Edeni yako ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu uko ndani ya agano. Wakati wengine wanaona jangwa na shida na mateso na changamoto ya kila namna, wewe uko ndani ya Eden kwa sababu uko ndani ya agano. Halo? Haleluya. Wakati ndoa za wengine ziko kwenye hatihati ya kuvunjika, hakuna amani, wewe uko kwenye Eden. Ndio maana nimekuambia baraka ya agano iko unique tofauti na baraka nyingine. Unaweza kuwa wote mna ndoa, lakini ndoa ya kwako ikawa unique kwa sababu uko kwenye Eden. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wana majumba kweli, ni majumba mazuri, lakini hakuna Eden mle ndani. Ni kwa sababu kuta hazizungumzi. Lakini ukawa na nyumba yako ya kiagano ikawa ni Eden kwako. Halo? Kuna watu wanaweza wakawa na magari, ni kweli. Kuna story moja nilisimuliwa na mtu mmoja, familia inamiliki magari karibu kadhaa, lakini mke hajui hata kuendesha gari. Na sio kuendesha kwa sababu hajui tu, ni kwa sababu mwanamume ndo anamiliki kila kitu. Mwanamume ndo ana control, kwa hiyo huwezi kuchukua. Sio kwa sababu tu huwezi kuendesha. Mpaka wamefika level ni watu wazima wazee. Yule mama anapotaka kutoka inabidi atafute kama sio taxi, atafute bodaboda, ama atafute labda mume kama yupo achukue gari mwanae amuendeshe ampeleke, lakini pia na mzee akijua ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Edeni hapo. Kweli kuna magari lakini Edeni haipo. Na haipo kwa sababu hawa wako nje ya agano na Mungu. Agano na Mungu, baraka lazima unazienjoy. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lengo la kukaa ndani ya agano ili tuzimiliki baraka za agano ni ili turudishiwe mahusiano yetu na Mungu kabla dhambi haikuwepo, ili tukae katika Edeni na Mungu. Efeso 2:11. Muda wetu unaenda, lakini Mungu ni mwaminifu. Waefeso 2:11. 10:13, sorry, Waefeso 2:10-13.
Tu kazi yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. 11. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanya kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, nyie mlikuwa ni wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Halo? Kabla ya agano ndo kama hichi anachokizungumza hapa. Hatukuwa na Kristo, anasema mkafarakana na jamii ya Israeli, watu wenye agano na Mungu, watu waliobarikiwa. Kabla hatujamjua Kristo, Biblia inatuita tulikuwa watu wa mataifa, watu wa kuenenda kwa mwili. Lakini tulipokuwa watu wa Kristo sasa, ni ili tuweze tusiwe wageni wa maagano ya ahadi zake. Kumbe nje ya agano na Mungu unakuwa ni mgeni wa ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anatutengeneza tuwe maskani yake katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, msingi wa tatu. Lengo la kukaa na kuishi ndani ya baraka za kiagano na Mungu ni ili kwamba, au lengo la Mungu ni kwamba kurudisha mfumo wa ufalme wa mbinguni duniani. Kuna maneno wanasemaga kule mitaani, unaishi duniani kama mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ulishausikia huo msemo? Hebu aliusikia unipongee mikono. Yeah? Ji, hujasikia? Person. Yeah? Mungu anataka kuturudishia jamani ule mfano wa kwanza. Mfumo wa tunaishi duniani kama tuko mbinguni. Hauwezi kuishi huu mfumo wa kuishi duniani kama mbinguni kama uko nje ya agano. Ukiwa ndani ya agano unarudishiwa mfumo wa kwanza ambao Biblia inasema ni mfumo wa ufalme wa mbinguni duniani. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walipokaa naye wakamwambia Yesu, sasa tufundishe kuomba. Akasema ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, uje, uje. Ufalme wa Mungu ni lazima uje duniani. Kwa sababu na ufalme wa Mungu ukija duniani, unajua ufalme una vitu vingi. Tunaposema kwa habari ya Mama Samia kuja Dodoma, haji yeye Mama Samia, anakuja na ufalme. Si ndio? Anakuja na yaani serikali ghafla inakuja Dodoma. Kwa hiyo tunaposema ufalme wa Mungu uje, tuna maana jeshi la mbinguni liwepo hapa. Tuna maana kuyaishi maisha ya ufalme wa Mungu kule hapa duniani, ili tumtambulishe Kristo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 6:33. Mstari ambao tumeukariri sana. Nasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo mengine hayo mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Yesu alipokutana na Petro, yuko kule anavua, mvuvi wa samaki. Ameshafanya kazi katika professionalism yake ya uvuvi, mambo yameshindikana. Lakini kwa sababu Alikuwa anatafuta kwanza, hivyo ambavyo nilisema, ambavyo leo kina Petro tuko nao sana duniani. Yaani tunaishi maisha ya Petro sana. Tunazitumainia akili zetu na professionalism zetu sana. Hatuko ndani ya agano na Mungu ili atusaidie. Sasa Petro pamoja na professionalism yake ya uvuvi, lakini bado mambo yalikuwa hayaendi. Mpaka anakutana na Yesu. Na Yesu ili kumsaidia Petro au kuharibu ile mindset ya Petro aliyokuwa nayo ya kwamba kuvua ni usiku sawasawa na taaluma yake inavyosema, tena usiku ule ambao tayari giza limetanda ili samaki waje wanapoona mwanga, akataka afanye naye mchana ili kumwonyesha sasa mimi ni Mungu wa mifumo. Mifumo yote ya dunia inanitii. Ndipo ambapo alikuwa anatafuta kushusha ufalme wa Mungu kwa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anapomwambia kashushe nyavu, Petro anasema, "Hey, Bwana mkubwa, hii kazi nimefanya. Yaani sio issue ya jana au juzi. Yaani jamani, nimefanya hii kazi kwa muda mrefu. Haya sio majira ya kushusha nyavu." Samaki kwa taaluma anampa CV yake. Kwa taaluma samaki sasa hivi wako mbali sana, hawapatikani. Majira ya uvuvi ni mida ya jioni. Yesu anachotaka kufanya kwa Petro ni kumsaidia kuushusha ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa Mungu unaposhuka, haijalishi mazingira uko nayo, haijalishi taaluma ulioko nayo, haijalishi kwamba saa hiyo hakuna mtaji, haijalishi saa hiyo vitu viko upside down, yani havieleweki, viko hivi. Unapokuwa ndani ya agano, haijalishi mazingira ambayo unakuwa nayo, unapokuwa ndani ya agano, Mungu anaamuru vitu kukufuata. Ndio maana Petro akasema, kwa neno lako. Anyway, kwenye maisha sasa hivi unasema tu okay, anyway. Yani, je tu nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposema hiyo anyway, kwa neno lako, ngoja nishushe nyavu nione. Akauona ufalme wa Mungu duniani. Na palipo na ufalme wa Mungu ndipo pana mapenzi ya Mungu. Hauwezi kutofautisha kati ya mapenzi ya Mungu na ufalme wa Mungu. Ukiwa ndani ya ufalme unakutana na mapenzi ya Baba mule mule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema hatujui kuomba ipasavyo. Kwa nini? Kwa sababu tunaomba nje ya ufalme. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Biblia inaniambia yeye ndio ajuae kuomba. Sio kana kwamba Roho Mtakatifu anajua kuomba, kwa hiyo kuna namna tu atatuwekea utaratibu wa kuomba. Roho Mtakatifu ndiye anayejua mapenzi ya Baba. Kwa hiyo tunapokuwa na Roho Mtakatifu anatusaidia kugusa pale pale. Halo. Haleluya. Kwa hiyo ufalme wa Mungu uko na mapenzi ndani yake. Unaposhusha ufalme wa Mungu, unakaa katika mapenzi ya Mungu. Ndipo inapokuja ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya. Hilo neno haliwezi kuwa kwako amina na kweli. Utaomba Januari to December huwezi kuona. Kwa nini huwezi kuona? Kwa sababu ufalme wa Mungu haupo. Hauishi mapenzi ya Mungu ndani ya ufalme. Hauko ndani ya agano. Jamani, hizi baraka nazozizungumza ambazo wengi tunaita ni ahadi za Mungu, zipo kwa wale walio ndani ya agano na Mungu. Watu walio ndani ya agano na Mungu ni watu ambao wamesema sina Mungu mwingine wa kunisaidia, sina Mungu mwingine wa kunitegemea, sina msaada mwingine, msaada wangu una Kristo Yesu. Na hawa watu hawaishi kusema hivi tu. Hawa watu lazima wachukue hatua ya kutengeneza na kuishi mahusiano yao na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ili Mungu alifanye imara agano lake kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa ni watu ambao wapo committed majira yote na wakati wote na Mungu. Tunapozungumza habari ya kuwa committed, ni watu ambao wako serious. When it comes kwa masuala ya Mungu, they are serious. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na mapenzi ya Mungu hutimizwa ndani ya ufalme wa Mungu. Kama haupo ni vigumu.
Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunauhitaji ufalme, mfumo wa ufalme wa Mungu uje kwetu. Yaani ile sala usiichukulie tu Baba yetu uliye mbinguni, jina la ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu unaposhuka, ufalme wa Mungu unaposhuka, Mungu mwenyewe yupo. Ufalme wa Mungu unaposhuka, malaika zake wapo. Ufalme wa Mungu unaposhuka, kuna falme za dunia zinanywea. Ufalme wa Mungu unaposhuka, kuna na mapenzi yake yapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, msingi mwingine, ushiriki na uwajibikaji wa muhusika katika agano husika. Kwa maana nyingine, kila agano lina washirika wake. Kila agano lina uwajibikaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jamani, nilikuwa na study hivi vitu sana. Kuna watu kweli nachukulia agano, achana na agano la Mungu, sasa naenda kwenye agano la kibinadamu. Mojawapo ni maagano ya ndoa tunayoyaona. Agano lina wahusika, lakini lazima swala la uwajibikaji liwepo. Yaani huwezi kudai haki zako fulani kama kuna wajibu wako fulani haujautekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi hapo ndipo ambapo tunakosea kanuni. Na watu wengi hapo ndipo ambapo unataka kukopi maisha ya mtu wa agano X uyakopi kwako mtu wa agano Y, haiendi. Kwa hiyo ni lazima ushiriki na uwajibikaji wa muhusika katika agano husika. Commitment. Lazima uwajibike, responsibilities. Ili upewe haki kuna wajibu wa kufanya kwenye agano lolote. Ndio maana maagano mengine kule nje watu mpaka wanatoa kafara za watoto wao, wake zao, kafara, au wanatoa mali yao, kwa sababu agano ni la pande mbili. Ili upokee vya upande fulani, lazima na upande wako huo umekaa kwenye nafasi. Lazima kuna vitu upande wako pia uwajibike. Lazima kuna vitu kwenye upande wako ushiriki, kwa sababu hakuna agano ambalo halina washiriki. Beneficiaries, wanufaikaji wa lile agano. Halo? Halo? Kwa hiyo lazima kama ni mnufaikaji wa agano, ni lazima uwajibike ndani ya agano. Agano linahitaji uwajibike ndani yake. Kama ambavyo unataka kufurahia maisha, iwe ni kwenye familia, iwe kwenye ndoa yako, sio habari ya 50-50 kama ambavyo kule nje watu wanadanganyana na mitandao ya kijamii. 50-50 ni wanajitia moyo kwa sababu hawajajua nafasi ya uwajibikaji wao ndani ya maagano ambayo Mungu amewaweka. Hakuna habari ya 50-50. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitembea kwenye 50-50 unatembea nje ya agano. Unatembea kwenye mifumo ya kawaida ya duniani. Tunaotembea ndani ya agano la Mungu katika neema ya Mungu, hamna 50-50. Nimezungumzia kuna 25% unatengeneza 100%. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna beneficiaries wa agano. Wale beneficiaries wa agano, sisi ambao tunataka agano tuziweze kuziona baraka za kiagano, na sisi ndio wanufaikaji, ni lazima tukubali kuwajibika katika agano. Hebu tusome kwanza Ibrania 8. Naenda kumalizia. Ibrania mlango wa 8 mstari wa 9 na wa 10. Anasema halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, hawakudumu katika agano langu. Mimi nami sikuwajalia, asema Bwana. 10. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, mioyo yao. Ukiendelea pale, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao.
Nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nao watakuwa watu wangu. Atawapa sheria na watazishika sheria, na sheria zitaandikwa katika mioyo yetu, tofauti na agano la kwanza ambalo sheria Musa alipewa sheria Torati, wakatembea katika hizo. Lakini hapa kwa sababu ni agano jipya, hatutembei kwa sheria za Musa, tunatembea kwa sheria na kanuni za agano jipya, ambayo sheria hizo zimeandikwa ndani ya mioyo yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sheria anazozisema Waebrania hapa Mtume Paulo kwa Waebrania ni sheria za agano jipya. Tatizo letu watu wa Mungu tunachanganya. Yaani unataka baraka za agano jipya, unatembea na sheria za agano la kale. Haviendi hivyo. Mwambie jirani yako haviendi hivyo. Sheria ya agano jipya inasema, Biblia inasema nimewaachieni upendo, pendaneni. Anasema ametupa mtaji wa upendo na umoja. Hii ndio sheria ya agano jipya ambayo inatakiwa iandikwe mioyoni mwetu. Ametupa mtaji wa umoja na ushirika. Hajatupa utaji wa zile sheria ambazo watu wanatembea nazo na kwenye makanisa zimewabana hawawezi kuchomoka. Usizini, usiue. Mimi siko kukuhubiria usizini, usiue. Lakini nikikwambia habari ya sheria ya agano jipya ya upendo wa Mungu kwenye maisha yako, na ukakaa na agano na Mungu, ukawa na mahaba, apostol anapenda kusema ukawa na mahaba na Mungu wako kwenye agano lako, hivyo vingine huwezi kuvifanya. Wala huwezi kukumbuka kuna kuzini, huwezi kukumbuka kuna kusengenya, kuna kuua. Utakaa na agano, yaani utakuwa kwenye Eden na mahaba na Mungu wako, wala hivyo viwazi. Lakini nikiviongelea kwa habari ya agano la kale ambalo leo Biblia inasema alikuja kulitimiza. Agano la kale liliwekwa kwa namna hiyo ambalo amekuja kulifunua kwenye agano jipya. Hakuna haja ya kutoa kafara. Hakuna haja ya, kwa sababu hata ile kafara ilikuwa inafukia dhambi kwa muda wa mwaka mmoja tu. Sasa hivi tuna damu ya Yesu inayonena mema kila sekunde. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tuna agano lililo bora ambalo neno la Mungu linasema Bwana akishatuweka huru anatuweka tunakuwa huru kweli kweli. Tunabaki kucheza tu ndani ya agano na Mungu. Na agano nitasoma hapo mbele kidogo, ambavyo utaona vile ambavyo Mungu alipokuwa anataka kufanya agano na Ibrahimu, ambalo tunazungumza leo ni agano la baraka. Alimtoa akamwambia nenda ukanitolee dhabihu. Pale ndipo agano la baraka kwa Ibrahimu ambalo mpaka leo tunarithi baraka kupitia Ibrahimu baba yetu wa imani. Alienda kufanya agano na Mungu. Mungu alimwambia mtoe mwanao pekee Isaka awe dhabihu ya kuteketezwa. Hapo ndipo alipoenda kulifanya agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuna kazi ya kuwa kushiriki na kuwajibika kwa muhusika katika agano husika. Unapoingia katika agano, ingia na nyumba yako. Ndio maana leo kuna maagano nilisema ile Ijumaa fulani, nikisema leo kuna vifungo vinatutesa ambavyo hata hatukushiriki, lakini kuna watu walishiriki kwa niaba yetu. Wazazi wetu huenda hata sio hawa, mabibi na mababu walishaingia agano kabla hawajamjua Mungu wa kweli. Waliingia agano na shetani kwa habari ya maisha yao, kwa habari ya vizazi vyote vijavyo vinavyopita pale. Leo tunaziona athari sisi wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu unapoingia agano iwe na Mungu ama na shetani, lile agano lina tabia ya kurithishika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoingia agano na familia na uzao, unapotoa dhabihu, wengine wanatoa dhabihu kwa ajili ya uzao wao, ile dhabihu itafuatilia uzao wako, wajue wasijue, watatembea kwa kanuni za Mungu uliokuwa unamwabudu. Kama ambavyo leo Tunatembea chini ya vifungo vya adui, lakini waliofanya maagano ni mababu, kwamba ukoo wetu utakuwa ni 1 2 3, wakakubaliana, wakatoa dhabihu pale, deal ikawa done. Leo hii ukikaa ukiwaza, sijui ishapita miaka na miaka na miaka, zile roho zinakuwa, yale maagano yanaendelea kukufuatilia tu, kukufuatilia tu, kwa sababu wako watu waliingia agano na malango ya kuzimu na roho za mizimu na matambiko. Wakasema kwa habari ya familia yako, wakasema kwa habari ya ukoo wako, wakasema kwa habari ya huu ukoo, sisi tutakuwa ni watu wa 1 2 3. Wakakubaliana, wakatoa na dhabihu yao hapa. Leo tunaingia agano na Mungu kwa dhabihu, kwa kumpenda Mungu na kumuishi Mungu na kuonyesha mahaba yetu na Mungu. Na tunapotoa dhabihu si kwa ajili yangu, pia kwa ajili ya uzao wangu. Kwa hiyo haijalishi watoto wangu wanaweza wakapambana wakapambana, lakini agano la Mungu kwenye maisha yao litakuwa ni amina kweli. Watazunguka, Biblia inasema, lakini hata wajapokosea, Biblia inamwambia Daudi, umemwona Daudi mtumishi wangu, agano langu sitamuondolea, ajapokuwa amekengeuka, rehema zangu na fadhili zangu zitakuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana ndani ya agano wewe mwenyewe pia ni baraka. Lazima uwe baraka ndani ya agano ambalo Mungu amekuweka. Haleluya. Tumalizie kwa kumsoma Isaka Mwanzo, halafu tutaenda kwenye maombi. Kuna vitu nitaviongea hapo, halafu tutaenda kwenye maombi. Mwanzo ule mlango wa 26 mstari wa kwanza nitafika ule wa 6 tu. Kuna kitu kipya nikaongezewa jana wakati naomba kwa habari ya hili andiko hapa. Anasema hivi, Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Abrahamu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hii, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hii hizi zote, nami nitakufanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Haya maneno ukirifaa kule nyuma, Mungu alisema na Ibrahimu, anakuja kuyasema tena kwa Isaka. Nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Sio watabarikiwa, mataifa watajibarikia wakiwa connected na baraka za Ibrahim na Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. 5. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo, akafanya kanuni, akayatekeleza maagizo ya Mungu na amri zangu. Nimesema kila agano kuna kanuni na taratibu na ahadi na baraka, na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Nataka kusema nini? Mungu alifanya agano na Ibrahimu, baba yetu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Mungu kwenye maisha yetu ni la milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo tunasema Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Hatuishi Yakobo peke yake. Tunaweza tukasema pia na Mungu wa Elia, Mungu wa Agnes, Mungu, kwa sababu ni agano lile. As long umejiconnect na agano la Ibrahim, vizazi vinaendelea mpaka leo tunatembea na baraka za agano la Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nazungumza kwa habari ya Isaka. Hatua alizokuwa anapiga Isaka kwenye maisha yake zilikuwa ni hatua za kiagano ambazo baba yake alikwisha kuzitembelea. Biblia inasema ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile. Kumbe kwenye maisha ya Ibrahimu kuna mahali alikutana na njaa ambayo kwenye maisha ya Isaka mtoto wake naye anapoziendea baraka za Mungu anapita kwenye kipindi ambacho Ibrahim baba yake alikipita, akakutana na njaa. Biblia inasema kama ile ya kwanza aliyopitia Ibrahim baba yake. Na wengi tunajua tunapokutana na changamoto, we are ready, we are easy to quit. Alichokuwa anataka kukifanya hapa, ukisoma hapo, Isaka alikuwa anataka kuondoka kwenda zake Misri akatafute maisha mengine kule. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo kuna watu wanakutana na changamoto Dodoma, wanafikiri wakitoka Dodoma wakienda sehemu nyingine watakutana na mambo mengine mazuri. No, kama ni mtoto wa agano, na moja ya msingi ambao tumeusema ndani ya agano ni Mungu atambulike kupitia wewe, haiendi hivyo. Mungu anakutaka ukae hapo hapo. Bwana akamtokea Isaka usiku ule akamwambia usiondoke kwenda Misri. Haleluya! Kumbuka wewe ni mtoto wa agano, upo hapo ili Mungu wangu mimi, Mungu wa baba yako Ibrahimu atambulike kwa hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna mazingira unaweza kuyapitia ni magumu, yako na changamoto mpaka unasema hivi Mungu ameniacha, hivi Mungu hanioni. Lengo sio wewe utoke kwenye hayo mazingira ukimbie Dodoma, ukimbie sijui eneo gani. Hapana, Mungu anachotaka ukumbuke ya kwamba wewe ni uzao wa kiagano. Popote ulipo wewe ni baraka, unatakiwa usababishe mambo yaonekane. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sema mimi ni baraka. Sema tena, mimi ni baraka. Kwa hiyo popote nilipo lazima watu wawe na baraka. Lazima watu wawe na baraka. Declare tena. Mama mmekaa mnanishangaa. Mpaka tuanze rabo koria baba baba ndio uone kuna kitu kinatokea. Usikimbie. Labda kama uko nje ya mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama uko ndani ya mfumo, jua Mungu anataka kujitukuza kupitia mimi. Haleluya. Isaka alitaka kukimbia, huyu ni mwana wa agano. Na leo tunasema baba Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lakini Isaka alikutana na njaa unayokutana nayo. Alikutana na ukame ambao unakutana nao, na akatamani kukimbilia Misri. Nilipokaa nikatafakari, nikakumbuka Misri hapakuwa pa Isaka. Misri aliandaliwa Yusufu, ambaye naye ukija kusoma bado ni uzao huo huo wa kina Isaka na uzao wa kina Yakobo. Mtoto wa Yakobo si aliitwa Yusufu? Halo? Ukiacha wale watoto wawili wa Yakobo, si kuna Benjamin na Yusufu. Yusufu aliandaliwa kwa ajili ya Misri, sio Isaka. Ndio maana ukiendelea kusoma pale, tukatafakari na tukachambua, tukaona kwamba viko visima ambavyo baba yake Isaka, yani Ibrahim, alikwisha kuvichimba, visima vya baraka. Na baada ya kuvichimba, watu wenye hila na roho mbaya na roho za Wafilisti, wanaitwa Wafilisti hawa watu, wakavifukia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo unaweza ukaanzisha biashara yako, watu wakaifukia. Ukaanzisha sijui nini, watu wakafukia. Wakafanya visima vya Ibrahim. Fikiria, huyu ni mtu wa agano, ni mtu wa imani, na amechimba visima. Baraka ya Mungu ya kiagano ni ya vizazi hata vizazi. Akijua watoto wangu hawata struggle, watatembea katika agano na baraka za Mungu. Lakini lengo la Mungu wakati mwingine ni kutufundisha vita. Haleluya. Alikuwa anamfundisha Isaka vita, akamwambia Isaka, hautaenda Misri, nimekuweka hapa kwa kusudi ili watu wapate kukuona wewe ya kwamba ni baraka. Haleluya. Alafu nilipoendelea kusoma nikagundua baraka ya kiagano inaweza kumfikia hata mtu asiye wa hilo agano, kwa ajili yako yule wa agano. Sio, umenielewa? Yaani mimi mtu wa agano nikijitambua, baraka zangu wanaweza kuzipata hata watu wasio wa agano, kwa sababu niko mimi katikati yao. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ukasoma pale utaona kwamba alipotiwa ufahamu Isaka baada ya Mungu kusema naye usiku ule, akaanza okay, pana kisima kilichochimbwa na baba yangu Ibrahim, akaanza kukifukua kile kisima. Kile kisima Watumwa wa Isaka na watumwa wa Wafilisti wakakigombania kile kisima, wakakichukua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukafanya vitu wakavigombania wakavichukua watu wengine, lakini ukijijua wewe ni mwana wa agano, it doesn't matter. Haleluya! Kwa sababu mwana wa agano popote alipo yeye ni baraka. Kisha Isaka alifanyika baraka kwa sababu baraka yake ilikuwa ni ya kiagano. Kwa hiyo hata pale Gerari penye njaa, Mungu alichokitaka ni kwamba Isaka afanye kazi ya kufukua visima ili awe majibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa ndani ya agano katikati ya jangwa, njaa, Mungu anakufanya uwe baraka. Saa ngapi Mungu angetukuzwa pale Gerari kama Isaka angekimbilia kule Misri? Mpaka anafika kwenye kisima cha tatu anakiita Rehoboth. Mungu amenifanyia nafasi. Hicho na Biblia inasema hakikugombaniwa. Haleluya. Kwa sababu watu walibaki wanaenjoy vile visima viwili. Haleluya. Kisima cha tatu Isaka hakigombaniwa, akakiita Rehobothi. Kwa tukiwa ni wana wa agano, utafungua biashara yako hapa, Mfilisti naye atataka afungue hapo pembeni akukomeshe the same business. Lakini mwana wa agano haugombani. Haleluya. Unachotaka ni kumuonyesha Mfilisti kwamba pamoja umefungua sawa sawa na mimi biashara ile ile, mimi nitauza na hautauza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hautakimbia ukahama mtaa eti kwa sababu nimefungua biashara yangu hapa na mwingine amefungua hapa. Mungu anachotaka hapo, mtu wa Mungu, ni kwamba Mungu anataka ajitukuze kupitia wewe, akutofautishe ya kwamba wewe ni mwana wa agano. Baraka zako ziko calculated. Haleluya. Haleluya. Si kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kukaa ukashindana nao. Hauwezi ukakaa ukalaumu. Isaka hakuwa na muda wa kulaumu kwamba kisima changu nimechimba na ni cha baba yangu na mimi ni mwana wa agano, inakuwaje? Hakuwa na huo muda. Mwana wa agano popote unapoenda wewe ni baraka. Yaani nataka utoke ukijua hivyo. Nataka utoke ukiwa na kifua mbele kwamba popote nilipo mimi ni baraka. Na Mungu, unapokuwa ndani ya agano na Mungu, hata maadui zako wanategemea baraka zako. Halo? Kuna watu leo hii wanastawi ni kwa sababu hawajui kama kuna mtu mmoja tuko naye kwenye familia ni mtoto wa agano la Mungu. Ndio maana hao watu ukiwakorofisha, Biblia inasema usipojua. Kwenye familia yangu mimi nilikuwa nasemaga hivi. Unajua mimi ni mzaliwa wa kwanza wa familia, sio wa kimwili, wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kipindi hapo katikati wanajaribu kufanya mambo kwa namna ya mwili, wanajaribu kupambana na mimi kwa namna ya mwili, wasijue mimi ni mtoto wa agano. Kuna vitu ukitenda, apostle anapenda kusema ukitempa. Halo? Kuna vitu ukitempa na mtu wa agano, my friend, ndo mwisho wako. Kwa ndoa yangu mimi ikawa ni ndoa ya agano. Familia ikataka kutempa na ndoa yangu. Hakuna mtu alifunga ndoa mpaka walipokuja ku reconcile na mtoto wa agano. Haleluya. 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 Sio kama kuna kitu mmeelewa. Wale wa ndoa ya agano, hebu mnipungie hivi. Mbona mnapunga chini hivi? Hamjiamini. Rehema, hujiamini mtumishi. Wakatempa na ndoa yangu. Wakataka nitumie kanuni za kimwili. Na huku watu wa agano sisi ni wa kanuni za rohoni. Mambo yetu yanatambuliwa katika roho. Haleluya. Ukisoma hapa Isaka walitempa naye na vile visima. Ukirudi huku mwishoni utaona vile ambavyo Abimeleki na watumwa wake ili walazimu wafunge safari kwenda kwa Isaka ili waka reconcile mambo yao, kwa sababu hakuna namna mtu anaweza akatempa na mtoto wa agano akabaki salama. Ni kwa sababu hatujajua Mungu tunayemwabudu, hatujaingia agano na Mungu. Kwa hiyo maisha yetu yanakuwa kawaida. Hata watu wakitempa na maisha yetu hakuna kitu kinatokea. Leo lazima kuingia katika agano na Mungu wetu, na tukajua mamlaka ambayo tuko nayo, na tukajua thamani ya sisi kuishi ndani ya agano. Thamani yako mojawapo na nyingine pia ni wewe kufanyika baraka popote Mungu atakako kupanda. Popote katika atakapokuweka, ni kwenye ofisi, ni kwenye kampuni, ni kwenye biashara, ni kwenye, you are unique. Wewe ni mtu wa baraka. Haleluya. Na hakuna mtu ambaye atatempa na wewe kwa namna yoyote akabaki kuwa salama. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikupe maneno ya watoto wa kiagano, alafu tusimame tumsii Mungu jambo moja. Haleluya. Nabii Isaya anasema hivi, yaani utembee kifua mbele ukiwa na haya maneno ya Isaya 62. 62. Mungu anasema hivi kwa watoto wake wa agano: kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Kwenye Sayuni utaweka jina lako, utaweka nchi yako, utaweka biashara yako, utaweka familia, utaweka chochote. Kwa ajili ya huyo mtu sitanyamaza. Kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuwa wewe, na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. 6. Anakuja kusema, nimeweka wala msimwache, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msikae kimya, msiwe na kimya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Agano la Mungu, Mungu akiingia agano nawe, jua ni agano la milele. Hata wasio ndani ya agano watabarikiwa kwa sababu yako ule ndani ya agano. Ukiwa ndani ya baraka maagano la Ibrahimu, una baraka zako na uzao na familia na nchi. Leo Mungu anatafuta mtu mmoja wa kuingia naye agano, ili kupitia mtu huyo afanyike kuwa baraka kwa ajili ya maisha yake, afanyike kuwa baraka kwa ajili ya ule mtaa unaokaa pale, ufanyike kuwa baraka kwa ajili ya nchi yako, au kwa ajili ya mkoa wa Dodoma, au kwa ajili ya ofisi Mungu alipokuweka. Kuna watu wanafanikiwa kwa ajili ile nyumba ya Potifa. Kusoma habari ya Yusufu, kwa sababu naye ni mbarikiwa wa ile agano jipya ama agano la Ibrahim. Kila kitu Yusufu pale alipewa kukitawala na kukimiliki. Na Farao alikuwa anajua zile baraka zinaenda kwa sababu yupo mtoto wa agano. Bwana Yesu asifiwe. Potifa alijua. Ndio maana na mtoto wa agano mwenyewe Yusufu alijua, na hakutaka mtu akutempa na yeye, kwa sababu alijua mimi ni mtoto wa agano. Hata kama nitaondoka hapa, popote nitakapoenda, agano liko ndani yangu. Popote nitakuwa majibu. Kwa hiyo kila alichokuwa nacho pale kwa mfalme, kwa Potifa, Yusufu ndo alikuwa sababu ya baraka za pale. Sijui kwenye familia yako, sijui kwenye nchi yako, sijui kwenye uzao wenu. Je, wewe umeingia agano kwa ajili yako na uzao na familia? Umeshaingia agano na Mungu kwa ajili ya mtaa wako? Wakati mwingine nakaa naweza nasema kuna mitaa iko hivyo ilivyo kwa sababu kuna watu wa kiagano wameamua kukaa kwenye nafasi zao.
Kuna watu wa kiagano na Mungu wameamua kuomba kwa ajili ya ule mtaa. Mimi nakwambia siku hao watu wakiondoka hapo mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amekuweka hapo kwa majira haya na wakati huu ili ufanyike kuwa ni mtoto wa agano naye, ili wengine wamuone Mungu kupitia wewe, ili wewe ufanyike baraka kwa wengine, ili wengine wabarikiwe kwako wewe, kama ambavyo baraka ya Ibrahim anasema na mataifa watajibarikia kupitia wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanatamani kuingia agano na Mungu? Kwamba Mungu awe ni maisha yangu na mimi niwe ni maisha yake. Biblia inasema unapompokea Kristo anakuwa ndani yako na wewe unakuwa ndani yake. Haleluya. Hakuna kitu unafanya nje na Mungu. Roho Mtakatifu ndio anayekuwa kiongozi. Ndio anakuambia fanya hiki, nenda hapa, kutana na huyu, unapokea hiki, unafanya hivi. Wana wa Mungu hatupambani kwa nguvu zetu. Kuna watu wanapenda kusema sisi ni wale tunaosaidiwa na Bwana. Na ikawe kweli tunaosaidiwa na Bwana katika kuliishi agano la Mungu. Unapoliishi agano la Mungu lazima ujue you are so unique. Kuna mambo hautafanya kwa sababu kila mtu anafanya. Kuna vitu hautafanya kwa sababu kila mtu anafanya. Wana wa agano wana limitation zao, wana mambo yao, wana ukiasi wao. Haleluya. Hautaenenda kama wana wengine wanavyoenenda kwa sababu agano litakushape. Agano litakupa nani wa kuambatana na wewe. Agano litakupa wapi ukanyage. Agano litakupa nini ufanye na nini usifanye. Haleluya. Haleluya. Tusimame. Praise team, tusogee mbele kidogo tumwadhimishe Mungu.